Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi hapa nchini Kenya, hata baada ya Deputy Inspector General wa Polisi Eliud Lagat kuweza kustep aside jana, Wakenya wanasema kwamba hiyo haitoshi. Mtazamaji wangu, wanasema kwamba ni lazima Eliud Lagat aweze kukamatwa na kuwekwa ndani kwa sababu ya mambo yote ambayo yalimtokea Bwana Albert Ojwang ambaye alipoteza maisha yake kwa mikono ya maafisa kwa polisi, lakini sana sana alipoteza maisha yake kwa sababu ya Eliud Lagat, kwa sababu yeye ndio alitumana aweze kukamatwa na yeye ndio anahusika kwa hii mambo yote ambayo yalikuja kumtokea Albert Ojwang. Mtazamaji wangu, kwanza tazama vile mambo yanaendelea kuchemka hapa nchini Kenya, alafu tuendelee.
In police cells.
We are tired as the women of this country. We are tired of burying our husbands young. We are tired of becoming very young widows with nobody to protect us, nobody to speak for us. And the ladies given this task to speak on our behalf are silent in parliament, in places that their voice can make a difference. It's a shame. I'm really ashamed as a woman today that no woman has come forward to speak on behalf of the widow of Ojwang.
Wazazi wanalia kila siku kwa ma TV, mtoto amepotea ama mtoto ameuliwa. Serikali yetu itaisha lini hii hali? Tunasema Ojwang bado ni kijana mdogo, ameacha familia changa na bado alikuwa na very bright future. Wazazi wake wanasikitika, na tunasema haki itendeke, kwa sababu kama viongozi wa Kenya, kukosolewa ni kitu cha kawaida, na mkikosolewa inamaanisha ni kwa sababu watu wameona mapungufu katika uongozi wenu. Ni jukumu lenu kubadilika na sio kuua watu. Wakenya wamechoka na tunasema mbadilike na justice ipatikane kwa Albert Ojwang.
Not resign, nothing changes. Hakuna kitu imebadilika. Secondly, Lagat akisha resign inafaa ashikwe, apelekwe kotini. Pale kotini inafaa prosecution waulize 21 days, waulize 21 days, awekwe kamiti 21 days, investigation ikiendelea kama watu wengine. Lagat sio special. Lagat is not special than other people. He is not special. Inafaa Lagat apelekwe kotini akisha resign. We want to see a resignation letter ya kusema "I have resigned as the deputy Inspector General of Police." Resignation, not stepping down. We are very clear. Wakenya sio wajinga. Kizazi cha leo sio kile kizazi cha miaka ya 1990 kile kilikuwa kinadanganywa. Huwezi tumia Kiingereza kutudanganya. We know the difference between stepping aside and resigning. We are demanding resignation, not stepping aside. Na apelekwa kotini na prosecution vile wameuliza mambo ya OCS 21 days wamalize investigation. Pia Lagat apelekwe awekwe kizuizini 21 days, investigation iendelee, because his juniors cannot investigate him while he's still in command. His juniors cannot investigate him. He must resign and step aside, kwa sababu ni uchungu. Ile kitendo hao watu walifanya ilikuwa kitendo mbaya, mpaka baba ya Ojwang analia. Mzee alikuja kama amebeba title deed kwa mfuko, ili hiyo title deed akuja achukulie bond, mtoto wake bond. Mzee anarudi na death certificate nyumbani, anarudi na death certificate na maiti. Shame on this government for killing young people. Shame on this government for this genocide. Na sisi ile kitu nauliza hawa akina Murkomen na kila mtu waache kutudanganya. It is very shameful that in this country people lie on oath. People lie on oath. Mtu amebeba Biblia hivi na anadanganya. Amini anaenda kusimama kwa bunge kudanganya, anajua anadanganya, watu wanajua anadanganya, na bado anadanganya akiwa amebeba nini, Koran. Akina nani IG wanabeba Biblia na wanadanganya. Hiyo mambo inafaa ishe. Hii haiendi. Hii ya huyu kijana anaitwa Albert Ojwang hatuiachilii na haiendi. In fact, kesho watu watakuwa kwa street to demand the resignation of Lagat and the prosecution of Lagat. Bado watu watakuwa kwa street. Nothing has changed. Hakuna kitu imechange. Who lost his son? You are mocking him. The police, you are mocking him by posting on your X account at Happy Father's Day. Huyo mzee alitoka huko Homa Bay akafuata mtoto yake na aliweka title deed kwa court ili afike huku Nairobi achukulie mtoto yake bond. Mzee anarudi na maiti na death certificate, anarudi na maiti na death certificate.
Hizi vitu zinafaa ziishe. Hii Kenya inafaa tuseme enough is enough. We should say enough is enough. We should not lose people like that. Yaani hii Kenya maisha ya binadamu imekuwa maisha bure kushinda hata maisha ya kuku. Hata kuku mnaipatia muda mpaka Christmas. Huko kwetu kuku tunailinda vizuri mpaka Christmas. Tuna identify kuku yenye tutachinja Christmas. Kama saa hizi ilikuwa identified, inalishwa vizuri. Lakini hapa Kenya maisha ya binadamu imekuwa maisha bure kulingana na serikali ya
So mtazamaji wangu, inaonekana kwamba Wakenya bado hawajaridhika na Eliud Lagat kuweza kustep aside, kwa sababu asilimia kubwa ya Wakenya wanaamini kwamba Eliud Lagat atarudi tena kama Deputy Inspector General wa Polisi, na kile ambacho walikuwa wanataka tu ni aweze kuresign kabisa. Unaona vile Japhet Koome aliresign kabisa baada ya maandamano ya GEN-Z. Vijana wa GEN-Z walikuwa wanamwaccuse sana Japhet Koome na police brutality na mambo yote ambayo yalikuwa yanatokea vijana wa GEN-Z, na baada ya hapo wakaanza kusema kwamba Koome must go, na Koome akaweza kuresign na akaacha kazi kabisa kama Inspector General wa polisi, ndio Douglas Kanja akaweza kuingia nafasi yake. Lakini sasa hivi Eliud Lagat, Deputy Inspector General wa polisi, hajaenda kabisa. In fact inasemekana kwamba anaweza akarudi tena kwa sababu amestep aside, alafu baada ya hii vita yote, baada ya hii furugu yote aweze kurudi tena. Unaona mtazamaji wangu, na nimeanza kuona mtazamaji wangu kuna narrative ambayo imeanza kusukumwa sana katika mitandao ya kijamii kwamba Rigathi Gachagua anahusika kwa asilimia kubwa kwa kile ambacho kilimtokea Albert Ojwang. Kuna watu wanasema kwamba Rigathi Gachagua kwa sababu ako na connection na polisi wengi na mambo, kwa sababu amekuwa akituambia kwamba ana connection kila mahali kwa serikali, alitumia hiyo connection yake kuhakikisha kwamba wamemuua Albert, ndio eti waweze kuharibu jina yake Rais William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza na jina ya Deputy Inspector General wa Police Eliud Lagat. Lakini kumbuka kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akiexpose Eliud Lagat kwa muda mrefu akituambia kwamba huyu Eliud Lagat kuna kikosi kinaongozwa na Eliud Lagat na sijui na Murkomen na sijui nani watu. Kuna vile Rigathi Gachagua amekuwa akiexpose akisema kwamba hawa watu wamekuwa wakifanya abductions na mambo kama hayo. So baada ya hii jambo kuja kutokea, kwanza watu walimwamini sana Rigathi Gachagua, wakasema kwamba kumbe kitu chochote ambacho kinazungumzwa na Rigathi Gachagua ni cha ukweli, kwa sababu amezungumza ya hii mambo na imekuja kujitokeza hadharani. In fact wanasema kwamba hii Kenya sasa hivi mtu wa kuaminika ni mtoto mdogo mlevi na Rigathi Gachagua, kwa sababu hawa watu wanaongea ukweli kabisa. Lakini sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.